Hello guys, welcome to MATA TV, where we inspire, we give you stories that will inspire you, that will make you grow and be stronger. So guys, don't forget to subscribe, like and comment on our YouTube channel. Today we have a guest, and she is a mom who has raised a kid who has been with delayed milestone, and she's going to give us her story and her journey through it all, and also she's going to encourage mothers out there who are facing the same challenges that she has faced and this far how she has been. So hi Laureen.
Hello, how are you?
I'm good.
Okay, naitwa Laureen Kagweria Kiremi. Nimezaliwa huko kutoka Meru. Nilizaliwa na mama ambaye alikuwa mdogo wakati wa at tender age of 15 years. Na wakati my mom alinizaa, alikuwa na pressure from home arudi shule because hakuwa amemaliza shuleni. Na niliweza kubaki na my grandmother ambaye alikuwa miaka imesonga kidogo. So wakati mama alichukuliwa akarudi shuleni, nilibaki kule na my grandmother, na hapo ndio maisha ilianza kuwa ngumu. After that kuna brother yangu alizaliwa pia, tukiwa tumefuatana. Na wakati my brother aliletwa, kulikuwa na mama mwingine ambaye my dad alikuwa ameoa, Mama wa Kambo. Na wakati ule mama alifika kule nyumbani kwetu, kwa kweli maisha yetu ilibadilika kabisa. Ule mama aliweza kutumistreat me and my brother, na tuliweza kupitia wakati mgumu sana, ambapo aliweza kufikiria anaweza kutumaliza ndio aendelee na maisha yake. Na aliweza kufanya vile na akaweza kutupoison mimi na brother yangu. Brother yangu aliweza kula ile sumu na pia mimi, na tukalazwa hospitalini. Maisha ilikuwa ngumu because kila mtu alituondokea. Hakuna mtu alikuwa anataka kuhusishwa na sisi. Mimi na bradhangu ni kule tumegonjeka, tunateseka kule, hatuna mtu wa kutupeleka hospitalini. Baba yetu.
Ngoja nikukatize kidogo. Ndio Mama Kambo akuministrate and all that. Where babako alikuwa wapi hiyo wakati?
Baba yangu alikuwa kazini. Alikuwa kwa kazi na ni ile hakukuwa anajua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea.
Oh, long distance.
Yeah.
Oh, okay.
Kwa hivyo sasa ule mama aliweza kutake advantage kuwa our dad hayuko karibu. Na akifanya vile, wakati aliingia katika boma, alipata our strong grandmother ambaye alikuwa anatupenda sana. So ikafika mahali ambapo our grandmother akaweza kupass. So kuna vile shosho yangu alikufa kifo ambacho sio cha kawaida. Na wakati shosho alikufa tulipitia wakati mgumu sana. Auntie aliweza kuoleka, ikabidi tubaki mimi na bradhangu, ndugu yangu ambaye alikuwa mdogo sana, alikuwa na miaka 2 unusu na mimi nilikuwa na miaka 6 wakati ule.
Okay.
Kwa hivyo sisi wote tulikuwa watoto na tuliweza kuteswa na ule mama wa kambo sana, kiasi kwamba hata chakula ungeichota hivi ukule, alikuwa anatupiga kichapo cha mbwa. Sasa wakati mmoja wakati ule tukikula chakula na ndugu yangu, tuliweza kupatwa na maumivu. Maumivu ambayo ilikuwa maumivu ambayo hatukuweza kustahimili. Ni kana kwamba chakula kile ambacho tulikula kilikuwa na sumu. Na tuliteseka sana, wanakijiji walikuwa wanatutazama. Maana tulikuwa tu ni kama watu wameenda kufariki. Mimi na ndugu yangu nikimwangalia akigaagaa huko chini, pia mimi sina nguvu, sina ile hekima ya kuweza kuchukua ndugu yangu na fight maisha yangu, yeye pia yeye ana fight maisha yake. So ikafika mahali ambapo Watu wakaweza kufikisha ujumbe upande wa mama, wakamueleza kwamba watoto wako ni wagonjwa. Lakini kwa hayo yote Mungu aliweza kuingililia, nikapelekwa hospitali ndugu yangu, lakini ndugu yangu hakuweza he was not able to make it. Alifariki, na kifo chake hadi wa leo huwa kinanipa huzuni, maana wakati ndugu yangu alifariki nilikuwa hospitalini. Nilikuwa hospitalini kule Isiolo, na yeye pia alikuwa General wakati ya Meru General akafariki, na mimi nilikuwa kule Isiolo, that distance. So wakati ndugu yangu alifariki, I felt, nilisikia kama dada yake, nilisikia kwamba ninahitaji kuona ndugu yangu. Na wakati ule niliweza kumwambia auntie, ninahitaji kuona ndugu yangu. Auntie aliniambia ni sawa tu utamuona wakati utatoka hospitalini. Sikuwa nafahamu kuwa ndugu yangu alikuwa ametuacha. Na waliweza kufanya maombolezi na ndugu yangu akazikwa bila wao kuniambia. But it is very very painful. Kwa circumstance yoyote, hata iwe ni nani, mtu akifariki, jaribu tu kumweleza mtu, hata kama ni kwa hali ipi ile, jaribu kumweleza tu. Because hadi wa leo I feel for my brother. It is like today, it is like amekufa saa hizi. Na kifo cha ndugu yangu huwa kinani affect. Mambo yote yenye nimepitia kwa maisha yangu huwa najiuliza, ingelikuwa ndugu yangu yupo siku ya leo, I could have somewhere to lean on. Ningekuwa na pahali pa kulilia, angeni understand. Because maisha yangu haijakuwa rahisi. Maisha yangu imekuwa ngumu sana to an extent nafikiria hata kunywa dawa, nafikiria kujinyonga. Lakini kwa hayo yote, kila kitu huwa na sababu. Kila mambo ambayo hupitia kwa maisha yako, Mungu anao jawabu. So wakati ule ndugu yangu akakufa, kazikwa, mimi sikujua, nilikuwa mbali. Na tukiwa shuleni wakati mmoja nikaweza kuelezwa kifo cha ndugu yangu na kilinihuzunisha sana, na nikaweza kuwauliza, lakini hadi wa leo sijawahi pata jawabu, mbona hawakuniambia ukweli? Hawakuniambia ukweli. Kama mzazi, maana mimi ni mzazi, siwezi taka mtoto ama mtu mwingine apitie the pain yenye nilipitia kwa kifo cha ndugu yangu. Kwa hivyo sasa mimi after kuteswa na mama wa kambo, akatupa sumu, tukanywa, bradhangu akakufa, niliweza tu kuendelea, nikapelekwa kwa auntie. Pia auntie akakuwa ni mwingine mateso. Kuna wakati hata ashainibebesha borea, borea iko na maji wakati kunanyesha. I used to cook late, wamelala, mimi nimebaki kitchen nikipika. Wakati mwingine naenda shule saa 10 ya usiku nikifikiria ni saa 12. Unakuta unaamshwa na watu kwa barabara. So many things happened to me, you can imagine.
Umetuambia kwamba mama wa kambo, the stepmom, aliwapatia sumu. After daktari alidetermine kuwa ni sumu mlikuwa mmekunywa, what action, was there any action taken kwa your stepmom after wazazi babako kujua kuwa mlikuwa mmepatiwa sumu?
Okay, wakati ule baba wetu hakuwa na fahamu zake. Hatuwezi sema ni nini kilimtendekea haswa, sababu hakuna kitu daddy alikuwa anajua. Daddy ulikuwa unamwambia watoto wako wako hospitalini, anaenda anatuangalia anarudi. Yaani kwake ilikuwa like ni kama alikuwa amechizi, hatujui. Siwezi kueleza hadi wa leo because at that time nilikuwa mdogo sana. Wakati ilisemekana kwamba tumepewa sumu, yule mama aliweza kutoroka.
Oh, kwa hivyo alitoroka.
Alitoroka, akatoroka, na hiyo story ikaisha wakati huo, haikufuatiliwa sana. Sasa bradhangu amekufa, amezikwa, mimi nishatolewa kule kwa boma nisione kaburi la bradhangu. So wakati mimi niliweza kurudi, nilipata ile kaburi ya ndugu yangu. Na wakati niliweza kumuuliza, hadi wa leo sijawahi ona that pain kwa mzazi wangu huyu daddy. So wakati ule hilo jambo lilitendeka, our dad was not in his senses. Sababu hadi wa leo sijawahi sikia akililia ule moyo wa brother yangu. Na mimi wa leo huwa nasikia hiyo pain, huwa nasikia I feel the pain. Daddy alikuwa kabisa hata hakuwa anatujua. Mi babangu alinifukuza home nikiwa 8, nikiwa class 8. Akasema hataki kuniona. Babangu alikuwa ananifungia mlango.
Ndio sasa ukaenda kwa kina mama, kwa mama sasa.
Ukiona nikichukua hii hata kubadilisha ID inaitwa after Kiremi.
Mm.
Eh? Huyo mzazi alisema anataka kila kitu.
Hadi
Hajai nionyesha ubaya. Sijai mpigia simu hivi nimwambie daddy hata afadhali anitumie 10 bob. Babangu alinipigia some years back last year. Akaniuliza ati alisikia nilisoma mimi ni mwalimu. Kamwambia, akaniambia mi hata sina simu, so alikuwa anataka nimbuyie simu. Nikamwambia eti ulibadilisha? Nikamwambia daddy, wakati nilikuwa nakuita, I don't know kama nilifanya vibaya actually, but nilimwambia daddy, wakati nilikuwa nakuhitaji uliniondokea. Wakati nilikuwa mdogo nilikuwa nahitaji ungesimama na mimi, aliniondokea. Nikaenda kuteswa na akina auntie. Alafu nilikuwa bado nafuatwa na rejection. Juu that time mamangu hakuwa anaelewa ni nini inanisumbua. So my mama angenikelelesha tu mambo kidogo kidogo, mama anakuja akiwa mkali. So mimi nilikuwa naona kweli sipendwi. Hawajui nilikuwa na kitu ilikuwa inaniuma ndani. Eh? Niko na ile issue ya bradhangu alikufa na hawakuniambia. Ndio hii issue ingine. Mzazi wako ambaye ni my real dad amekukataa. Sikuwa na yule mtu ambaye ningeshare na yeye hiyo mambo yote. Mamangu hakuwa ananielewa. At times angenichapa wakati niko na hizo stress. So saa ingine nilikuwa natamani kujiua. Mara mingi nimejaribu kujiua mingi, lakini haijafanikiwa because God has planned for us. Eh? Jeremiah 29 verse 11 inasemanga God has planned for us and not for evil. So I think all this mambo yote nimepitia ku strengthen somebody. Na sasa wakati ule niliweza kuchukuliwa na kina maaunties because kwangu maisha yangu hakukuwa na mtu ambaye ananitaka. Si baba, si mum, si nani. So nilikuwa nimebaki tu.
Unarushwa kila mahali.
Ukipewa chakula unarushwa kila mahali. Ukipewa chakula na jirani siku ya leo, kesho na yeye anachoka, unapewa na ule mwingine, kesho ingine anachoka. So niliweza kupelekwa mbali kwa auntie, ambaye auntie pia yeye siku za kwanza akawa mzuri. Siku after some days akageuka pia yeye, akanitesa sana. Mimi nimepitia maisha ya mateso, mateso sana. Auntie to an extent niko mgonjwa malaria yenye hata huwezi amka, na anakuachia chakula upike na ukute umepika. It was so painful. But niliweza kugo through that na nikapata wasamaria wema, nikasomeshwa na walimu. Nikafika darasa la 8. Wakati nilifika darasa la 8, wale walimu pia wakaonelea ni kwamba niweze kwenda secondary school. But mamangu kule alioleka, I thank God nilipata daddy ambaye huyu anaitwa Kiremi. Kiremi wakati alisikia ninateseka, aliweza kusema Anahitaji kuona huyo mtoto. Na wakati alinichukua daddy, alinisomesha, akanipa jina Kiremi. Daddy, nakupenda sana. Ulinichukua wakati nilikuwa nimekataliwa na kila mtu na ukanisomesha. Na hadi wa sasa uko na mimi. Kiremi, nakupenda sana daddy. Na hadi wa leo unasimama na huyu mtoto wangu. Alinisomesha kutoka form 1, form and form 4 na college ni yeye amenisomesha. I'm a teacher by profession na it is the effort of Kiremi. Aliweza kupanguza hiyo machozi yote. So hata mam nakupenda pia sana Rusi. Umekuwa mama wa ajabu despite kunipata na tender age na yale yote juu si kupenda kwako ulituacha in a way. Umecover up hizo siku tumepatana kutoka form 1. Umekuwa mama wa ajabu, umenipenda. Nakupenda sana mam na kuombea maisha marefu. This is to our aunties na uncles. Ukipata mtoto wa ndugu yako ama wa dada yako, pengine kuna wale watoto ambao ni orphans, si kupenda kwao, wazazi wameaga, kuna wengine wamepata shida through separations. So tusaidie wale watoto jua hujui kesho yake. Huyo mtoto anaweza kuwa ni yeye mwokozi wa familia yenu. Kama mimi hakuna mtu angejua nitakuwa mwalimu siku ya leo. Nilikuwa ule mtoto nilikuwa naona kama nitakuwa a village girl. Nilikuwa naambiwa utaoleka kesho, utaoleka kesho nini nini, lakini sahii I'm proud to be a teacher. By the way, kwetu kwa baba yangu mwalimu ni mmoja tu, mimi ndio wa pili. So I think daddy pahali uko, you are proud of me. You are proud of me. So hata si daddy peke yake, aunties wale wakati nilikuwa nakuja kutafuta msaada kwenu, mnaniambia enda kwa mama yako, enda utafute watu wenu, sitaweza baba yako, sitaweza nini. Saa hizi nikija kwenu nikiwa nimebeba something, utaniambia rudishia mama yako. So wakati ule unapata mtoto ako na challenge, hata kama unaweza pia kuwa na wewe na challenge, hata a word of encouragement. Juu ungeniambia siku ya leo, don't worry, press on, siku moja kila kitu itakuwa sawa. Saa hizi ningekuwa nakumbuka those ones, ningekuwa nakumbuka auntie fulani, mtu fulani aliniambia hivi na hivi, lakini mlinisukuma to suicidal. Right now ningekuwa nilikufa kitambo. Mlinisukuma wengine wenyu, nikaona siko wa maana, nikajidharau, nikajikosea heshima pia mimi nilikuwa naona siwezi. But siku ya leo, siku ya leo nafurahia kuwa I'm somebody, I'm usable. Naweza pia mimi simama na watoto wa wenyewe niwaongeleshe. So msitupe mtu sababu ya shida. Shida si ya milele. Shida itakuja lakini itaisha. Hakuna mtu uwezi hata mi life yangu hivyo nimewaambia. Si eti yote imekuwa na hardship. Kuna pahali hata kama ni siku moja unapata kiupendo siku moja, unafurahia. And I know vile ninaenda pia mimi naenda kufanikiwa, naenda kutoboa. Sitaishi kulia for long. Hata sitaishi kulilia brother yangu for long because I named my son after my brother Desmond. Kwa hivyo sasa saa ingine naonanga Desmond ni kama yule Desmond mwingine. So hata kama mambo inakuja, usijidharau. Na hata kama utaachwa na kila mtu, we focus. Jua tu siku moja you gonna make it like Laurean, nime make it. Niko mwalimu, I can do so many things. Saa hizi kilio chenye nilikuwa nalia usiku mchana, Mungu amekipanguza machozi. There was a time singetoa hiyo smile mnaona nikitoa. Lakini hata wewe uko, najua siku moja utasmile like me. Nimepitia mengi sana machungu, but siku hizi Na smile, hata nipitie jambo gani na smile. Nikiangalia my son na smile, nikiangalia wazazi wangu na smile, nikiangalia kuna huyu daddy alinichukua after kuachwa na my real dad, amenichukua kama mtoto wake, na hata mimi niko na mtu naita daddy kama wale wengine, nafurahia. Kwa hivyo usiangalie yani mambo yote yenye umepitia, juu ukiangalia hiyo mambo yote umepitia, pia magonjwa iko, kuna ulcers, utasikia kucommit suicide ukiangalia. So angalia mazuri ambayo yako mbele. Mazuri yenye yako mbele ni magani? Don't focus kwa shida tu, usifocus kwa mashida peke yake. Kuna siku pia utakuwa una narrate story like Laurean. Nimepata shida zote nikiwa mdogo, nikapitia kila, but siku hizi ni mimi huyu niko hapa nikiwaambia kuwa kuna kesho. Nikiwaambia kwanza umelia leo, kuna kesho. Kesho yako ni nzuri. Yes, ukiangalia nyuma unaona giza, but mbele kuna mwangaza.